Patroni ambao wako sambamba kabisa na maharusi wetu ambao ndio wageni wetu rasmi. Naomba makofi na vigeregere sana kwa wasindikizaji wetu.
Angalia hapa kwanza nini maji.
Haya, asante, asante sana. Na ule wakati ambao tumekuwa tukiusubiri sana ili kuweza kuwamkaribisha mfalme pamoja na malkia ndani ya nyumba hii, natamka sasa umekwisha wadia. Makofi na vigeregere kwa wingi mno. Studio, baada ya maneno hayo mafupi na machache, sasa kazi kwenu, mwalete waliotukutanisha jioni ya leo. Karibuni sana maharusi wetu ndani ya ukumbi. Na wakati maharusi wetu wanaingia, tafadhali tusimame pale ambapo tumeketi, tuwaimbie sana, makofi kwa wingi, vigeregere, tuwape kila aina ya raha, hatimaye wajisikie kwamba kitendo hichi hakika kinatupendeza sisi wanadamu na Bwana Mungu wetu. Uongo kweli? Makofi na vigelegele kwa wingi. Studio sasa ni kwa ajili ya maharusi wetu. Karibu.
Ukisikia ni harusi tufurahie, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi tukubali, mara mzuri mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi, hamjui mimi sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Mzuri twaendana. Uko single? Hapana, shampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Twaendana.
Uko single?
Hapana, shampata wangu.
Yuko wapi?
Mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, shampata wake.
Yuko wapi tujue?
Huoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, we mzuri kwangu, kwa wazazi
Vigelegele kwa wingi, vigelegele kwa wingi.
ukapitisha, na pasta amekubali, tufunge ndoa yetu.
Ona tupendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single?
Asante.
Hapana, tunataka
Na asante studio, asante studio. Makofi na vigelegele kwa wingi kwa maharusi wetu. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kabla hatujakwenda mbele, jamani, maharusi wetu wamependeza, wamependeza sana. Sijasikia, wamependeza, wamependeza mno. Makofi na vigelegele kwao. Wapeni raha maharusi, wapeni raha. Wapeni raha maharusi, wapeni raha. Wapeni raha maharusi, wapeni raha. Wajisikie mependeza. Ae. Makofi na vigelegele kwa wingi tena. Asante, asante, asante walioko mbele yetu pamoja na vijana wetu wale wasindikizaji, lakini kipekee kabisa matroni pamoja na patroni. Lakini hapa mbele yetu tunamwona malikia wa roho yake, kipenzi chake, mama wa ukweli, mama wa uzuri, mwanamke fulani mwenye viwango vyote. Huyu si mwingine ni bibi harusi anayekwenda kwa jina moja.
Hapa tangu asubuhi na hata jioni hii tukiwasubiri wakati ule walipokuwa kwenye madhabahu na hatimaye wakiwacha ukapera na useja, hatimaye kuelekea katika nyumba takatifu. Tunazungumzia nyumba ndoa, wakipata sakramenti ile, wakiumaliza vizuri mwaka 2023 na wakianza vyema mwaka ujao wa 2024. Makofi na vigelegele tena nipate kusikia. Basi ili tuende vizuri, nitamkaribisha kiongozi mkuu kabisa ndani ya kanisa hili apate kutufungulia kwa kumwita Bwana Mungu wetu na Ebeneza wa ukweli kwa ajili ya maombi, dua na vitu vingine, ili shughuli hii tunapoianza na hata tunapomaliza tupate baraka za Bwana Mungu wetu kama Mwokozi na kipenzi chetu na tumaini letu. Karibu sana kiongozi kwa ajili ya baraka ya ufunguzi wa sherehe yetu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hebu mrudishie Bwana sifa na utukufu kwa ajili ya maharusi wetu. Sasa ninaomba nitoe taratibu kama ifuatavyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Josefu na Judy ni watoto wangu ninaowafahamu, hawana makuu sana.
Ni kweli.
Hawana makuu. Nitachukua nafasi hii kumkaribisha familia ya Josefu wamshukuru Mungu pamoja na sisi, alafu tutoe sadaka zetu. Na baada ya kutoa sadaka zetu kitafuata kitu kingine ambacho kitawaeleza. Bwana asifiwe. Karibu sana Joseph pamoja na familia yako, mshukuru Mungu.
Karibu, huu ni wakati wako Mheshimiwa kiongozi mkuu wa kanisa hili la Ebeneza Goba. Sasa amekuruhusu uende sasa ukatoe neno la shukurani, na itakuwa pia ni neno la ufunguzi kwako katika kumshukuru Bwana Mungu wetu, na katika hali ilivyo, basi huu ni wakati wako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kupata fursa hii ya kufika hapa, sasa kwa tukio ambalo tumelifanya leo hapo katika kanisa la Kiluvya la kutuunganisha kuwa mtu mwili mmoja. Ninawashukuru wote ambao mmekuwa pamoja nami na ninawashukuru kwa support yenu mlioifanya, maombi mliyofanya na hata uwepo wenu pia ninashukuru. Ninaomba Mungu awazidishie pale ambapo mmepungukiwa. Tuendelee pamoja. Na pia ninawakaribisha katika hichi ambacho kitaendelea hapa, tushiriki pamoja, tumalize pamoja, tumshukuru Mungu kwa pamoja, tumsifu Yesu Kristo.
Amen. Kazi kwako Malkia, nawe tuone una neno gani jioni. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema katika maisha yetu. Tumemwona Mungu toka tulipotembea naye mpaka mahali hapa tulipofika. Pia nawashukuru sana wachungaji wetu, mama mchungaji na washirika wote, pia na wageni wote ambao wamefika mahali hapa. Tulipoingia mahali hapa, mimi nilijua tu tutakuta watu wachache kwa sababu tumechelewa sana. Ndoa ilikuwa saa 7 ikaja ikafungwa saa 11 nadhani na kama na nusu hivi. Kwa hiyo naomba mtusamee kwa hilo.
Hapana shaka.
Kwa hiyo ndo hayo, tuendelee kuwa pamoja. Lakini nimewaletea wadogo zangu mpo? Wadogo zangu mpo? Wadogo zangu wote mpo? Nimewaletea shemeji yenu, kaka yenu. Haleluya! Haleluya! Nilisema naanza dada mkubwa, mimi ndio dada mkubwa wa hili kanisa la Ebeneza. Wote wananiita dada, hata vitoto vidogo wananiita dada Judy, dada Judy. Nikamwambia sasa ngoja nifungue njia, dada mkubwa na wadogo wafuate nyuma.
Sawa sawa.
Dada mkubwa nimefungua njia. Mwaka 2024 najua wadogo zangu wote wataita mashemeji hapa. Haleluya. Nawapenda.
Asante sana.
Bwana asifiwe. Basi wakati huu ninaomba chombo cha sadaka kiletwe hapa mbele ili tutoe sadaka yetu kwa ajili ya ibada hiyo nzuri ya shukurani. Shukurani ya kanisa, matendo makuu ambayo Mungu ametutendea kama wanaebeneza kupata kiwanja pamoja na kujenga jengo hili pamoja na binti yetu Judy kumpata mume wake. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba chombo cha sadaka kiletwe hapa.
Chombo cha sadaka tafadhali, mapema inavyowezekana, ili tutoe sadaka mara moja, na baada hapo bila shaka, kwa sababu ya uchovu wa muda mrefu, sio tu maharusi, hata sisi washangiliaji tutakwenda moja kwa moja kwanza kwenda kupata chakula. Tukipata chakula alafu tutakuja na mambo mengine yote. Naomba kuwakilisha. Tafadhali ndugu zetu wenye chombo cha usaidizi, wasaidizi wa maharusi ama wale wa kanisa, tafadhali tunaomba chombo kwa ajili ya sadaka. Mtoto wetu mpendwa, tuletee kikapu cha sadaka ili watu waweze kuweka sadaka zao mapema inavyowezekana dakika hizi, kwa sababu tayari shughuli hii imeshakabidhiwa kwa Ebeneza Mungu mkuu. Basi tuende sasa tukatoe shukurani jioni hii. Tafadhali.
Naomba mwimbaji mmoja aimbe sasa, tutoe sadaka. Waimbaji.
Okay, basi ni maelekezo mazuri, hii yote ni katika kuboresha. Tutaanza na sadaka, lakini baada ya hapo tutakaribisha maharusi wetu waweze kukata keki ili kikatumike pia kwenye meza ya chakula. Hii nadhani itakuwa imetulia sana. Kwa tafadhali sasa waimbaji wetu ama wenzetu wa studio hapo na live band, hebu tupelekeni sasa tuanze kwa zoezi la kutoa sadaka kama sehemu ya kutoa shukurani kwa Bwana Mungu wetu. Kwanza kwa kanisa letu kufanikiwa kufika kiwango hichi, lakini kipekee kabisa Judith kama muumini mkubwa wa kanisa hili akichangia hali na mali katika kulijenga, na sasa anakwenda kufanikiwa katika mambo ya ndoa. Tafadhali zoezi hili nitawakaribisha viongozi wakuu wa kanisa watuongoze katika kutoa sadaka, na baadaye tutakwenda na wazazi na walezi wengine wote tuje kwa pamoja ili kuweza kuokoa muda kwa kadiri inavyowezekana. Karibuni studio, walete.
Ebeneza, hata sasa wewe Ebeneza, tulipofika wewe Ebeneza, hata sasa wewe Ebeneza, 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 hata sasa wewe
Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni. Karibuni tutoe sadaka zetu. Karibuni, tutumie muda haraka haraka. Karibuni.
Ebeneza, tulipofika wewe
Karibuni kwa ajili ya sadaka.
Ebeneza,
Tunawapenda sana wote.
oh, hata sasa Ebeneza, tulipofika wewe, oh, hata sasa wewe Ebeneza, Ebeneza. Makuu ya Bwana,
Sadaka kama sehemu ya shukrani. Na sasa maharusi wetu, mambo ni chap chap. Tunaomba sasa muelekee meza ya keki pale, mwende mkakate keki. Studio wasindikize maharusi wetu, wasogelee meza ya keki, wakate keki, walishane na hatimaye tuelekee katika zoezi la chakula.
Sihitaji hatua niseme hatua imona, nasema ni wewe, si kwa ujanja.
Okay, tunaomba wasaidizi mwende mkachukue keki ile na kuileta kwenye meza ambayo maharusi wameketi. Huo ndio wakati wa Matoni na Patoni kufanya kazi yenu. Besmani na okay, haya dada yetu mpendwa atatusaidia vizuri. Keti mzee wetu. Umependeza sana kijana wa zamani, lakini bado mvuto uko pale pale namna hii. Asante, barikiwe dada yangu mpendwa, naomba usiondoke, usiondoke, utatusaidia mambo mengi sana kwenye tasnia hiyo ya keki. Haya, naomba sasa maharusi wetu msimame. Hebu kabla ya kukata keki, Mr. Joseph uko sharp sana. Naomba kisu kwanza kirejeshe pale. Naomba Mr. Joseph uwe wa kwanza kabisa kumtizama mkeo kwa jicho pendwa kabisa, yani jicho hilo hajawahi kuangaliwa na mtu yoyote kabla na baada ya leo. Makofi na vigelegele kwa wingi namna hii.
Kwa makubwa
Ukitaka kujua kuna upendo, basi watu wanaangaliana kwenye macho, na kwa hakika upendo tumeona ndani ya macho. Hongereni sana Judy pamoja na Joseph. Na sasa ni wakati wa keki. Mr. Joseph, tafadhali chukua kisu kile. Haya, mtapeleka sasa mkono wenu juu kidogo. Wakati maharusi wetu akikata keki, naomba ukumbi mzima ulipuke kwa shangwe na vigelegele.
kwa makubwa ni wewe,
Naomba vipande viongezeke kidogo. Vipande viongezeke kidogo. Angalau hata hivyo hivyo, viwe vidogo vidogo hivyo, vikate hivyo tu. Dada, hata hivi hivi hivi, usogeze hivi hivi. Hello. Hivyo hivyo mnaweza kuvikata kidogo kidogo. Vyembamba. Vyembamba tafadhali. Haya. Asante. Haya. Matroni, mpe bibi harusi kipande cha keki. Patroni, naomba na wewe chukua kipande cha hivyo hivyo vipo hapo. Ndio maana nilisema vikatwe vidogo vidogo. Itakuwa size ndani sana. Inatosha. Haya. Kwa jicho la huba, kwa jicho la mapenzi, naomba maharusi wetu mtizamane. Mr. Joseph, tafadhali, tafadhali. Naomba msikilize mic. Sikilize mic. Mr. Joseph, naomba mkono wako wa kushoto gusa pale mapigo ya mpendwa mkeo anapoanzia. Judy, tafadhali muangalie, geuka mzima mzima muangalie. Bibi harusi, muangalie mazima mumeo.
Judy, mkono wako upite mbele kidogo ile keki ya mumeo. Tafadhali sikiliza mic Judy. Mkono wako ningependa upite mbele kidogo hapo ya keki ya mumeo. Inatosha eh? Sasa mtalishana vipi hapo? Itakuwa mwingine kama kabanwa. Haya, 1, 2, 3. Twende kwa mambo ya kulishana. Vigelegele kwa wingi. Joseph, basi mpe mpendwa mke wako ile mwa namna hii. Ishara ya kipekee kabisa kupendana. Haya, naomba sasa mlishane pia bestman na matron. Matroni na bestman. Haraka haraka, muda unaenda. Naomba uje mbele, hapa mbele. Njoo mbele. Haya, na nyie mtatukumbusha namna gani mlivyofunga ndoa, keki yenu mlilishana. Twende kama ifuatavyo. Haya, naomba mlishane.
Ni Alfa na Omega,
Makofi sana kwao, makofi kwa wingi.
wewe na nguvu.
Haya. Naomba kiongozi mlezi wa makanisa ya Goba uje nawe upate shukrani kwa maharusi wetu ukilishwa. Kiongozi mkuu wa kanisa hili tafadhali, Mr. Muro, nawe uende pale ukapate keki. Naomba mzazi na mlezi kwa upande huu. Halo, upande wa Anania. Naomba mama uje upate keki kidogo kama heshima. Na binti yangu mpendwa uje nawe. Na mzee wangu tafadhali muambatane. Naomba keki hizo ziongezwe kidogo, tufanye haraka zoezi hili ili tuelekee. Wakati huo naomba walezi na wazazi wa Bi Judith na wenyewe kama wawili ama watatu waje pale kwa ajili ya uwakilishi wa watu wote ambao wangeweza kulishwa. Karibu tafadhali kwa ajili ya keki. Ni heshima na utukufu unaoonyeshwa jioni hii kwa maharusi wetu wakiwashukuru kwa ajili ya sakramenti ya ndoa.
Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu.
Haya, zoezi hilo naomba lianze. Mzee wangu tafadhali, umepata nafasi ya bure pamoja na mama kwa ajili na nyie kwenda kuwawakilisha watu wote ambao wamekuja hapa kwa ajili ya keki jioni leo. Tafadhali, ni swala la shukrani. Karibuni. Haya, bibi harusi ambaye ndiyo malkia wetu, utafanya kazi hiyo ukiwalisha kiongozi mkuu wa na mlezi wa makanisa ya upande wa Goba na mzee wangu hapa kama kaka mkuu pamoja na mama. Hakika amependeza sana nanyi. Sasa ni wakati wa kupata baraka ya keki.
Baba yangu na mama wakutegemea wewe, hata ndugu zangu wakutegemea wewe. Baba yangu na mama wakutegemea wewe, hata ndugu zangu wakutegemea wewe. Hey, Yahweh.
Kuaga mwaka 2023 na kukaribisha vile vile mwaka 2024. Mungu abariki sana. Haleluya, haleluya.
Hata Josefu akutegemea wewe, hata Josefu akutegemea wewe, mchungaji Muro akutegemea wewe, wewe ni Alfa
Tucheze kidogo maharusi. Maharusi cheza kidogo.
na Omega, wewe ni Alfa, wewe na Omega,
Tafadhali kiongozi wangu.
twakuabudu wewe.
Asante. Tafadhali kiongozi wangu mkuu Mr. Muro, sasa naomba ubariki chakula na watu waelekee kwenda kupata sadaka hiyo jioni. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufunike macho yako niombe kwa ajili ya chakula. Baba, asante kwa ajili ya hafla hii nzuri yenye utukufu wako. Bwana, umewaunganisha Joseph pamoja na Judy kuwa mwili mmoja. Nasi tumeona mkono wako wa ajabu uliotukuka katikati ya maisha yao. Ninasema asante Bwana kwa muujiza huo uliotenda katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana, tazama wakati huu tunapoenda kupata chakula, chakula na kiweka mikononi mwako, naomba ukibariki, kiponye, kikalete afya katika miili yetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, naomba Bwana ukambariki kila mmoja atakayekitumia. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Asante. Ndio kusema kwamba sasa tumekaribishwa wote chakula maharusi wetu. Okay, nimedokezwa hapa na Mr. Muro kama kiongozi mkuu wa kanisa hili la Goba kwamba kuna mgeni rasmi ambaye ni kiongozi mkubwa ambaye anamonitor makanisa yote ya Ebeneza hii Goba. Amekuwepo muda mrefu hapa, lakini hiyo sio shida. Shida ni kwamba ana majukumu mengine ya kikanisa pala pengine na kichungaji. Kwa hiyo yeye atakuja kutoa zawadi kwa maharusi wetu mapema hii na baadaye atabariki shughuli hii na kuacha maharusi wakielekea kwenye chakula. Karibu tafadhali kwa heshima upate kufanya hivyo ukiwapa mkono wenye baraka na hatimaye kuweza kuwaaga rasmi, na hapo itakuwa ni ishara sisi kuweza kukielekea chakula. Karibu. Makofi na vigelegele kwa kiongozi wetu mkuu. Tusimame maharusi. Tusimame maharusi na msafara mzima. Vigelegele, vigelegele sana.
Haya yote umetenda, haya yote.
Asante. Neno lako la baraka tafadhali, wakati ukienda unatuachia nini katika mikono salama ya Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasikia kwa mbali sana. Haleluya. Amen. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio kubwa la baraka na la kihistoria kwa ndugu zetu hawa wapendwa. Naomba niseme hongereni sana na Mungu amewaonekania. Na kwa kupitia hili niseme tu kwamba ni heri kumngoja Bwana, maana kila mmoja Mungu atamtokea. Wewe ni binti, wewe ni kijana, endelea kumwangalia Bwana. Usifanye haraka ukakimbia ukamwacha Bwana. Nafurahi kuona katika umri huu bado Mungu anaweza kuwaheshimisha watu na wakafanya tendo kubwa na la baraka. Na kila mmoja katikati yetu afanye hivyo ili kumheshimu Mungu wetu. Na Mungu anatukuzwa katika mambo haya. Naomba Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo mmemheshimu Mungu na mmemtukuza Mungu. Mungu akawatokee na akaibariki ndoa yenu ikawe na furaha na amani tele. Mwisho kabisa niombe ndoa, najua ni watu wazima, lakini ndoa inatengenezwa na watu wawili. Ukaitengeneze ndoa yenye furaha, yenye amani, yenye utulivu, na Mungu atakuwa katikati yenu. Mungu awabariki sana. Naomba kila la heri. Asanteni sana. Amen.
Haya, kwa maneno hayo mafupi, lakini pia nimedokezwa hapa kwamba kaka mkubwa wa mchungaji Muro, kaka mkubwa Papa Mukulu, injinia, tafadhali uje Mr. Muro nawe upate kutoa sadaka yako mapema hii, alafu ukituacha na sisi tukimwemwereka tukicheza kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo, lakini kipekee zaidi kwa ajili ya Judith pamoja na mumewe Mr. Joseph. Karibu tafadhali na nyinyi mtoe sadaka yenu. Makofi na vigeregere. Hao ni waamini wakubwa wa kanisa hili na kiongozi mkuu wa kanisa hili huyo ni kaka yake. Kwa hiyo amesema hapana, hatuwezi kuacha baraka hizi zote zikimwagika peke yake, ili nasi lazima tuungane nanyi tukiweza kuwabariki watu wote na ukisema amina. Basi baada ya mambo yote haya mazuri, naomba sasa maharusi wetu msiketi, mpate sasa kuelekea na wale vijana wetu ambao wamewasindikiza bila shaka wako pale mbele, tutaungana nanyi kwenye chakula. Wakati mkienda vile, basi na sisi wenyewe tutaangalia sasa namna gani tunakuja nyuma yenu tupate chakula na hatimaye tuendelee na mtanange huu. Karibuni sana studio, tuwasindikize maharusi wetu katika zoezi hilo la chakula. Nyuma ya maharusi wetu tunaomba wale vijana waliosindikiza, yani wale flowers girl and boys. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Maharusi wetu ama wageni wetu rasmi watakuwa wameshachukua chakula, na baadaye ili kuondoa msongamano mtainua meza kuangalia.
Sasa
Tuna chakula cha kutosha kabisa, tutapata chakula na wale wenye zawadi wala msiwe na wasiwasi, tutawapa. Watu wa chakula, tutaomba tafadhali, hebu mikono yenu iwe sharp kidogo, sababu tumekuja hivi kwa haraka, lakini tukitaraji pia kwamba mikono yenu iwe mepesi, kila mmoja apate chakula kwa muda na turudi kufanya mambo mengine.
Tunaomba watangazie watu wasubiri mpaka watakapoinuliwa.
Si ndio niliotangaza na utangaze tena. Mimi nimetangaza kwamba watu wa kamati ni uratibu, ndio maana ya usimamizi huo.
mpaka msosi, yaani ndo inarekodi harusi hapo. Nao nawapiga kwenzi hapa. Huyu anayechukua hii yenyewe ile ngoma anaenda kurekodi.
Yosefu mwanangu, angalia jiko lako. Hivyo hivyo.
Nitakushukuru Bwana.
Asante. Tunaenda vizuri.
Jose, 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 Jose. Ah, digi digi. Digi mambo. Kuna mkesha. Mkesha huu.
Tushakesha hapo. Saa ngapi sasa? Saa 4.
Sasa saa 4 ishafika bado. Ndio saa 2.